Tumefanya jogging na wana jogging wa Morogoro, lakini viongozi wa Wizara ya Habari na viongozi wa mkoa na manispaa. Lengo ni kuleta awareness kwa wana Morogoro kujua hili lilokuja mbele yetu. Ndugu zangu, safari hii imekuja tamasha la utamaduni, tamasha la nne la kitaifa la utamaduni kitaifa. Safari hii lipo kwetu Morogoro, sio tu kimkoa, lakini sisi kama manispaa ya Morogoro. Hivyo ndugu zangu, cha kwanza lazima tukumbuke nini utamaduni. Sisi Watanzania tuna asili yetu, lazima tujue sisi ni nani na Utanzania wetu, utamaduni wetu ndio utambulisho wetu popote duniani. Kwa hiyo kwanza tunaleta awareness ya kukumbushana Watanzania tumetokea wapi na misingi yetu, lakini pia kutafuta fursa zilizopo kwenye utamaduni huu. Kwenye utamaduni kuna sanaa, kwenye utamaduni kuna michezo, kwenye utamaduni kuna mambo mbalimbali, kuna mpaka tiba. Kwa hiyo niwaombe wana Morogoro na Tanzania wote kiujumla tuwe pamoja kwenye hili. Hili ni letu sote, lipo Morogoro lakini la Tanzania nzima. Kwa natamani Watanzania wowote popote tulipo, macho yetu, akili zetu ziwepo hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa serikali yetu wametuletea hili kwa manufaa ya taifa letu na kwa mustakabali wa Tanzania. Lazima na sisi tujue utamaduni unatupeleka wapi kwenye dira ya 2050. Wana Morogoro, cha kwanza watarajie vitu vingi. Tunasema kuna fursa za moja kwa moja na kuna fursa zinazokuja kwa niaba ya. Cha kwanza tunategemea kupokea wageni wengi sana. Tunategemea kuwa na washiriki kati ya 100,000 mpaka 150,000. Hivyo maana yake wafanyabiashara Morogoro wanapata fursa za kufanya biashara zao, lakini pia moja kwa moja tunapata fursa za kuelimika kwa namna mbalimbali kutoka na washiriki watakaokuwepo hapa. Lakini pia tunategemea vijana wetu wapate fursa kwenye matamasha ya mziki wa asili, kwenye mabonanza. Kama leo hapa tumeona wanajogging wa Morogoro wanakutana sio tu kuburudika, lakini pia kufahamiana na kupata uelewa wa kinachotokea mbele yetu.
Kweli limetufundisha mengi na imani ni tamasha la asili. Napeleka salamu kwa wazazi. Wazazi sasa hivi asilimia kubwa tumekuwa tunasomesha, tufundishi maadili. Kupitia tamasha hili ninaomba tusomeshe pia tufundishe vijana wetu maadili, turudi kwenye mila za Mtanzania, Watanzania wale wa Mwalimu Nyerere tulioachiwa, Watanzania waliokuwa hawajui maandamano, waliokuwa hawajui fujo zozote kwenye nchi hii. Na kupitia tamasha hili naomba tulinde amani yetu ambayo inatutangaza kwenye nchi mbalimbali.